Umewasha moto na hakuna wa kuzima. Umenipigia mwanangu?
Mwanao mwanao gani? Na mbona sikuelewi?
Unajizima data eh? Unajua ulichokifanya? Sikiliza nikwambie. Yaani umeingia kwenye uwanja wa vita alafu bila silaha. Usicheze na mimi. Yaani hii ni game tutaicheza wote. Nitaanza na mmoja baada ya mwingine, alafu wewe utafuata. Pumbavu.
Baby, chukua dawa hii. Hiyo dawa hiyo utatumia siku 7, kuto mara 3, asubuhi, mchana na jioni. Angalizo, tumia kwa uangalifu. Hebu anza nikuone, maana akili zako najua mwenyewe. John. Bado niko nyumbani.
Ila yote ni mapenzi, pole najua yanauma, pole yatapita, pole wamekuumiza wengi, pole umepitia mengi.
Sister, my sister. Hey, my sister. Ah, salama tu kwema. Bwana, huyu mjomba sasa hivi amekuwa ni mtu wa kupanga maisha humu ndani, kiasi kwamba mimi sina amani, mpaka nyumba naiona kama kituo cha polisi. Yeah, kwa sasa hivi nilichoamua nimeona nimrudishe kwako. Hapana, hayo ndo maamuzi yangu ya mwisho. Siwezi kurudia tena kama matapishi. Huyu lazima nimrudishe kwako, kwa sababu hawezi kunipangia. Wewe unajua na mambo mengi sasa hivi, alafu tena hata kuniongezea mizigo kichwani. Unataka kunitumia hela? Okay, tuma kwa namba hii. Sawa sawa, hiyo limeisha. Atatulia, nitamtuliza na atarudia tena ujinga wake. Kuwa na amani. Au asiwezi tena kueti. Najua ni mtoto, nitamvumilia. Yeah. Haya. Swala la pesa.
Umepitia mengi.
Shangazi. Shikamoo.
Marahaba, mzima?
Poa. Afadhali nimekukuta. Maana wewe. Shangazi, mimi nimekuja kutoka nikwambie.
Tena kuhusu mjomba wangu. Hivi shangazi, kwa nini usimrudie mjomba wangu? Maana anateseka sana. Yeye kawa ni mtu wa kulewa, kulala nje, kudondoka dondoka tu ovyo. Hebu muonee huruma basi, maana anateseka vibaya mno. Mlo anasema oh, sijui shangazi yako nini nini.
Kipesile, natamani sana kuwa karibu na familia yenu, lakini ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu nakaribia kuolewa. Kwa hiyo mimi kuwa pamoja na nyinyi au pamoja na mjomba wako ni kitu ambacho hakiwezekani. Ila nitamani sana kuwa karibu na wewe, lakini haina jinsi.
Ha, shangazi, hebu rudisha moyo nyuma. Yalopita yalopita, tugenge yajayo.
Nishasema hapana, siwezi kurudia na mjomba wako.
Nimepitia mengi.
Shemeji, nashukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuja ofisini kwako. Ila shemeji, samahani sana kwa kuingilia mahusiano yenu. Shemeji, naomba yani umsamehe sana rafiki yangu, shoga yangu. Unajua shemeji, hayo mambo yanazungumzika kabisa. Yaani msigombane gombane. Kwanza mimi nishaongea naye pale, kashakubali pale, ataenda kupima. Yaani shemeji, bora hata mahusiano yenu. Lakini mahusiano yangu mimi sitaki hata kusamini shemeji. Nisaidie tu hapo nauli, mimi niondoke zangu.
Iko nachokisahau shemeji yangu. Lakini nimesikia. Mimi nimekuelewa. Nimekuelewa na nimefurahi kama umezungumza naye. Ni jambo jema. Na nakuahidi nitalifanyia kazi. Na kuhusu nauli nitakusikia taarifa yako.
Sawa shemeji, asante sana.
Asante.
Asante, ubarikiwe.
Asante na
Oh baba.
Eh, baba niambie.
Mimi bado ndugu yangu bwana, yaani nimemaliza kazi muda si mrefu hapa.
Okay, deal done. Afanye mwamala basi sasa.
Kuhusu hela vipi bwana, yule mzee mwenyewe ana hela yule.
Wakati mbona mimi mbona kaniambia amerusha kama 700,000 hivi?
700,000? Ah. Amekudanganya bwana, mimi amenirushia 500,000. Yaani mimi sikuficha, amenirushia 500,000 na ipo kwenye simu humu. Sijaitoa na kuitoa.
Baba sijakataa, sawa 500,000, fanya muamala sasa hivi nione kwenye simu yangu.
Ndugu yangu bwana, tusitake bwana kugombana bwana. Mimi na bwana ndugu bwana, naona kuambia kwamba yani sio mteja huyu tu, hata wengine akitokea kwa basi wewe niletee.
Ah, mzee wangu. Haya basi. Haina noma, fanya muamala basi hata kwenye 500,000 sasa tuone inakuwaje.
Yaani 500,000 tu hapo wewe una 50,000 yako. Ingekuwa 700,000 kweli ungekuwa na laki mzee mwenzangu.
Haya bwana. Sasa mimi nitafanyaje? Haya hiyo tuma basi hata 50 sasa nione.
Hapa yenyewe nataka kuchukua laki, hapa neno kuchukua vipeperushi kama tulivyoongea. Naandika namba za vipeperushi kila sehemu tunabandika. Ndo kazi yenyewe sasa hivi nataka kufanya. Mjini hapa bwana, hatutakiwi kila siku tutule kwa jasho bwana. Ah. Wengine waje.
Vishandu vipo vya kutosha huku na kusumia mpaka utakimbia mwenyewe. Ila sasa uachege tamaa na wewe.
Mimi nakusema madili kama 700 sasa hivi unaniambia 50, unaniambia 500,000. Kweli rafiki yangu?
Ah, poa, haina noma, haina noma basi. Fanya hivyo, nataka nione sasa hivi.
Sawa, kazi ikiwa kubwa nitakwambia naye uje uwe msaidizi. Basi poa, tutakutana huko huko. Ngoja basi nimalizie malizie hapa kuweka vitu sawa. Ah, fresh. Oya. Vizuri.
Chemsha maji ya moto kwangu ndo imekuwa changamoto, kila siku kilio, hayaishi matukio. Ulisema nisinywe pombe, wai mbona mlevi wewe, unarudi usiku wa manane, ombi unataka tugombane, yani nayapitia maumivu. Kama ndege umenikata mbawa, umeniacha kwa pori, mashtaka nishasomewa, mie mwana polisi, ila yote ni mapenzi. Pole, najua yanauma, pole, yatapita, pole, wamekuumiza wengi, pole, umepitia mengi. Oh, moyo.
Mjomba sie!
Kuharibu tu kazi za watu.